Masanja Television.
Yes, ni Masanja Television na kwangu jina ni Temesha Kibwana na kuletea trending za vitu vinavyotrend vijijini vijijini ndani ndani huku. Leo niko pande za Ubaruku na kuna tukio fulani ambalo linaendelea kutrend pande hizi la jamaa mmoja ambaye amefariki chini chini, wanasema alikuwa jambazi wa hatari. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo fresh kabisa, niko poa.
Eh bwana, kwanza hili la huyu jamaa jambazi ambaye watu wengi nasikia baada ya yeye kufariki wamefurahi, unazungumziaje kwanza?
Haya bwana, there are so many stories naweza nikazungumzia kuhusiana na hili tukio. Hili tukio limetokea huku kwetu Baruku. Ni tukio ambalo la kuogopesha sana. Watu wengi wameliogopa, so many people they scared so much more. Naweza kuliongelea kwa ukubwa, kwa upana zaidi.
Niliongelee zaidi.
Nikisema niliongelee zaidi, kwanza huyu jamaa kama nilivyosema mtaani alikuwa ni mtu wa kuogopwa, au naweza kusema hata katika hizi local government za hapa kwetu mtaani walikuwa wanamuogopa. Alikuwa ni jamaa mmoja hivi, alikuwa ni jamaa mmoja hatari sana, na hata serikali ndogo ya huku, naweza nikasema design kama ilikuwa imemshindwa jamaa, ilikuwa kama imemshindwa.
Imemshindwa kwa kipi yani jamani, ana wizard mambo ya kishirikina au vipi yani?
Yeah, vitu, yeah, it's true that vitu kama hivyo, design vitu kama hivyo, jamaa alikuwa na ile power of Satan, naweza nikasema alikuwa na nguvu fulani ambazo zilikuwa si za kawaida binadamu wa kawaida kumkamata au kumtia nguvuni.
Mtu
Lakini cha ajabu naweza nikasema kwamba huyu jamaa siku ambayo wanasema kwamba miti yote huteleza, hata nyani wanadondoka, kwamba mvua zikinyesha msituni, nyani, yani mvua zikiwa zinanyesha msituni, kwamba tunajua kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho. It's true that kwamba huyu jamaa mwisho wa siku alipata kama kitu kama injury au accident moja kubwa sana.
ipi hiyo yani?
Accident kubwa ambayo nasema kwamba jamaa alikuwa ameenda kufanya tukio maeneo baadhi ya maeneo fulani ambayo ya hapa kijijini kwetu, lakini pia akawa yuko na chombo cha moto au naweza nikasema vyombo vya moto, alikuwa anashirikiana na wenzake. Ikaonekana kabisa jamaa katika kukimbiza kile chombo au vyombo, kwa sababu alikuwa na kundi kubwa, alikuwa wamesimama kama as team, walikuwa kama team moja kubwa sana. Lakini cha ajabu wenzake waliweza kuescape yale mazingira, yeye akateleza na wananchi pale pale wakamkuta, wakaweza kufanya yao, wakamuua.
Wakamua. Eh bwana, kabla ya before ya tukio hilo na kwanza za chini chini alikuwa amefanya tukio gani mpaka wakamuua yani jamaa?
Kwanza matukio mengi ambayo mimi nayakumbuka wakati nimepata hii nimeipata hii, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwepo katika sehemu ambayo jamaa amefanya matukio.
Sehemu ilikuwepo
Nilikuwepo hiyo sehemu. Naweza nikaiongelea kwamba huyu jamaa hiyo sehemu ambayo mimi nilikuwepo, jamaa alikuwepo ndani, naweza nikasema alikuwepo ndani. Kulikuwa kuna tajiri mmoja ndani ya nyumba, sawa? Bonge la tajiri alikuwa na mali zake, alikuwa yuko vizuri, ana uchumi mzuri, amestawi vizuri. Huyu jamaa alikuwa ni mtu ya.
huku tunatembea
Kwa hiyo huyu jamaa aliweza kufanya tukio moja la ajabu, aliweza kumwangalia tu yule tajiri, tajiri akawa kama amempower.
Unaweza ukaenda mwanangu.
Amempower. Nikisema kumpower ni kama kumshushia nguvu fulani ambazo yani ni nguvu za ajabu. Yule tajiri kiukweli kabisa alishindwa kufanya kitu. Jamaa alienda kwenye zile self nini, nadhani kasema hizi sehemu za kuhifadhia hela sisi tunazihitaji zile. Alichukua mahela mengi sana, jamaa aka escape na akaa katika mtaani hapa, kaa ni gumzo, tunamuogopa kiukweli.
Mnamuogopea nini jamaa? Yani ni ushirikina huu au ni nini?
Kwa nguvu ya ushirikina, jamaa alikuwa na nguvu ya ushirikina kiukweli kabisa. Alikuwa na hizi power fulani za ajabu, kwa sababu hata kuna siku moja tunakumbuka mtaani kwetu hapa tulikuwa tu watu wamelala mida kama saa 6, saa 7, saa 8. Kukaa kuna utofauti fulani, kuna hali fulani ya utofauti.
Tofauti.
Huo utofauti ulikuwa kama ni sauti moja za ajabu, unajua eh? Sauti
Kwani wewe ulikuwa unakaa karibu na yeye au nyumba moja na yeye?
of course kama nilivyosema kwamba ni maeneo ya hapa hapa Ubaruku kwetu. Unajua kijiji cha Ubaruku ni kijiji kidogo sana. Kwa hiyo tukio likitokea au kitu chochote kikitokea kama cha sauti mbaya, of course unaweza ukasikia. Yaani hizo hata sauti za mbwa, unajua sometimes hata mbwa usiku wanalia milio ya hatari, milio mibaya. Unajua mbwa anavyokuwa analia unakuwa unajua kabisa kuna there is something wrong, kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Unajua vitu kama hivyo. Zilikuja sauti fulani kama za farasi, sauti kama za ndege. Naweza kuzifanya.
Ambazo zinaliaga yani
Kwa mfano kama sauti za ndege zilikuwa zinalia vitu kama hivyo usiku.
siku hiyo.
Ila pia kulikuwa kuna sauti nyingine kama za farasi. Yani tiki tiki. Yani tulikuwa tunasema hizi ni movie au ni nini? Unajua vitu kama hivyo. Ni vitu gani vya ajabu kwenye mabati ndugu yangu? Kwenye mabati.
Na tetesi za mambo hayo yote ni huyo jamaa ambaye alifariki, wanasema anafanya hivyo vitu au?
Ya, alikuwa anatumia hivyo vitu. Of course anasema kwamba kuna bibi mmoja ambaye alikuwa anakaa naye ndio alimpa hizo irizi, alimpa irizi za kutosha, irizi nyingi sana, na hizo irizi ndio zilikuwa zinamfanya jamaa kuwa na ile nini power, nguvu moja ya ajabu, unajua. Lakini mwisho siku jamaa alishindwa kufanya chochote.
Mwisho siku akaja tu kupata ajali. Sasa watu wakawa wanajiuliza katika mtaa kwetu, alikosea masharti, something like that. Alikosea masharti au alikosea nini? Kwa sababu ni muda mwingi, it's a lot of naweza kusema ni miaka mingi, so much years, 10 years, yani vitu kama hivyo, miaka kama 10 na kuendelea.
Bwana mtazamaji wa Masanja Television, hizi ni story ambazo tunasimulia au story jamaa ambaye anasimulia ni ya mtu fulani ambaye alikuwa anatikisa kwenye kijiji hiki baada ya kufariki. Kwa watu, vitu gani ambavyo alikuwa anatikisa ni huo uwizi, mwizi. Wanasema mwizi. Na siku zote unajuaga kwenye baadhi ya sehemu, hata wewe kijiji ambacho nakaa kuna tetesi fulani ambazo unazisikia kwamba yule jamaa ni mwizi, lakini mwizi huyu wa leo alianguka kupata ajali na amefariki.
Kwanza kabisa huyu jamaa alikuwa na ile, alikuwa ni kindness person, alikuwa ni mtu mmoja wa aina yake, naweza nikasema. Kwa sababu gani? Sometimes alikuwa akifubua, akipiga mfubo. Nikisema mfubo, wananchi sijui kama mnaelewa, ni tafsiri fulani hivi za Kiswahili kidogo. Unajua kuna misemo ambayo inatokea inakuja.
Kubwa ni nini?
Mfubo ni kama yani kushinda, kupiga mshindo wa hela. Alikuwa anaweza kukaa na jamii ya watoto wadogo wadogo, ananunulia pipi, machocolate. Yani alikuwa ni mtu mmoja wa ajabu. Yani
Anafanya matukio haya na watu wanamwangalia tu.
vitu kama hivyo, jamaa alikuwa anaogopeka kiukweli, yani kiukweli.
Na vitu gani au story gani ya kitu ambacho ushaisikia au kukiona kwamba mtu fulani kaibiwa na wakamuhisi yule jamaa au akajua ni yule jamaa kaiba?
Of course kabisa, hata hapa mtaani kuna mzee mmoja ambaye alikopo ana hizi tunaweza kusema malighafi, kwa kama nilivyosema kwamba Ubaruku sisi tuna ule mfumo fulani baada ya mwezi wa 4 au wa 5 kuelekea mwezi wa 6 kuna mambo ya kwenda shambani. Jamaa alipiga kama tani hivi, kama tani ya naniliu, kama tani ya mbolea nyingi sana alipiga, afu ni peke yake. Kitu cha ajabu, anafanya tukio na watu wanamwangalia na hawawezi kufanya kitu. Hawawezi kufanya kitu, yani kitu cha ajabu. Yani anakuwa kama hivi, inakuwa kama ni vitu ambavyo anaweza akatoa kitu hapa nje na ukashangaa huwezi kumwambia kitu, anafanya kama yuko kwake.
Bwana.
Of course ni kitu cha ajabu sana.
Bwana, neno la mwisho nawaambia nini Watanzania wanakutazama?
Neno la mwisho naambia Watanzania, jamani, tubadilike. Hizi ni zama za ukweli, ni zama za kufanya kazi, ni zama za believe wewe mwenyewe, believe yourself. Unajua vitu kama hivyo. Jiamini wewe mwenyewe, unaweza ukafanya, uka move from one step to another, uka achieve your goals. Unajua vitu kama hivyo. Yeah, it's true that kwamba ila watu nawaambia wapige kazi, wawe katika ukweli, wawe katika usawa. Hivi vitu sio vizuri. Leo jamaa kapoteza maisha, kafanya maisha mengi sana, katumia pesa nyingi sana, mwisho wa siku hatujui Mungu anaenda kuhukumu huko.
Bwana, mtazamaji wa Masanja Television, endelea kuifuatilia Masanja Television. Huyu jamaa ambaye alikuwa ameguswa na historia ya huyu jamaa ambaye alikuwa anatikisa kijiji, akasema mwanangu, njoo nikusimulie udambu udambu huyu jamaa, baadhi ya matukio ambayo alikuwa ameyafanya nyuma. Endelea kuifuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe. La kwangu jina wananiitaga Meshack. Ciao.
Masanja Television.